Kitu kingine ni mtu kujikinga na najisi pia na yeye. Ukishakuwa tahir inabidi pia ujikinge na najis, kwa sababu mtu anaweza kuwa iko tahir lakini iko na najis. Mfano, umetawaza, huna janaba, huna hedhi, huna nifas, lakini kwenye nguo zako pako najis. Wewe kwenye mwili wako uko tahir, lakini kwenye nguo zako pako najis. Au umedondokewa na mkojo kwenye miguu, mfano unakuwa uko tahir lakini kuna najisi unayo. Kwa hiyo ukitaka kusalia jeneza inabidi viwili vyote hivyo ujikinge navyo, uwe uko safi mwenyewe kwanza, kisha na kwenye nguo zako na kwenye mwili wako uwe sawa, kwa sababu mtu akidondokewa na najisi kwenye mwili hahitajiki aoge wala kutawaza, anahitajika tu kuosha ile sehemu. Pia wewe mwenye kusalia inabidi uwe Muislamu, hiyo ni sharti nyingine, na mwenye kusaliwa na yeye awe ni Muislamu. Kwa hiyo anayesalia akiwa si Muislamu asisalii, sala yake haikubaliwi, na anayesaliwa akiwa ni si Muislamu asisaliwi. Pia na kuhudhuria jeneza ikiwa kwamba liko mjini. Ukisikia sehemu ulipo alikufa mtu, inapendeza ujikongoje uhudhurie jeneza lake. Ameshatuambia kama wengine wakisalia inatosha, naam, lakini gisi mnavyokithiri kuwa wengi kwenye sala ya jeneza ndivyo mwenzenu anapata msamaha, kama gisi zitakavyokuja hadithi na zishagawahi kutangulia. Atakayesaliwa na watu 40 miongoni mwao hakuna anayemshirikisha Allah anasamehewa, au kama qala alayhi salatu wasalam, au kama kisi alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Na sharti nyingine mwenye kusalia awe ameshakalifishwa, ashabaligh. Akisalia mtoto inakubaliwa, lakini akipatikana mtu ashabaligh, mtu mkubwa kwenye sala ya jeneza asiache. Ukisikia mjini alikufa mtu Muislamu usiache, Sheikh. Pointi ya tatu, rukni za sala ya jeneza, kusali umesimama. Hiyo ni nguzo katika nguzo za sala ya jeneza, usali umesimama, hasa ukiwa na uwezo. Hii fiqhi yetu tukufu ya Kiislamu ni fiqhi ya kifupi, lakini ukinogewa na huyu ufupi ukataka upate kwa urefu, huwa unatufuata Alhamis takriban au Jumamosi kwenye fiqh sunna. Rukni ya kwanza ni kusali umesimama. Rukni ya pili takbira ziwe nne, takbira ziwe nne. Naam, zikizidi imepokelewa, lakini zisiendi chini ya nne. Na rukni ya tatu pawepo Suratul Fatiha. Suratul Fatiha isikose kwenye swala ya jeneza. Na rukni nyingine kumsalia Mtume sala salam sio juu lake. Na rukni nyingine dua ya maiti. Na nyingine yani kupanga gisi tulivyovisema, yani uanze Suratul Fatiha kisha umsalie Mtume kisha dua ya maiti.
na rukni ya mwisho kutoa salamu. Iwe moja iwe mbili inakubalika kwenye sala ya jeneza. Iwe moja iwe mbili inakubalika kwenye sala ya jeneza. Na hili ushahidi wake ni kwenye darasa zetu zingine za kina fiqh sunna ndefu ndefu. Pointi ya nne kwa leo, pendekezo za swala ya jeneza. Ni vitu gani vinapendekezwa viwepo, yani sunna za sala ya jeneza. Sunna ya kwanza, yani maanake sunna ni kama jinsi walioarif wana wa fiqhi. Sunna wanasema kwamba ni ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna ni kile kitu ambacho anapata thawabu mwenye kukifanya, akifanyaye anapata thawabu, lakini anayekiacha hapati dhambi. Ndio maana sunna. Kwa hiyo utakaposalia sala ya jeneza, kuna vitu ambavyo inapendeza vipatikane, thawabu zinakuwa ni nyingi na swala inakuwa na ukamilifu. Vikikosekana inakubalika, lakini fataka khairun, lakini unakuwa ulipitwa na khairi. Miongoni mwavyo kurufaisha mikono kwa kila takbira. Ukisali sala ya jeneza, kila takbira inua mikono, Allahu akbar, Allahu akbar, kila takbira inua mikono, ndio sunna. Hivyo basi hata kwenye sala ya Idi ndio sunna. Na jambo lingine linapendeza ukijaliwa kwenye sala ya jeneza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla hujasoma Qur'an. Kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla hujaanza suratul Fatiha ni sunna. Katika mambo ambayo yanapendeza kwenye sala ya jeneza, si lazima yawepo, lakini yanapendeza kuombea dua nafsi yako na Uislamu, kuombea nafsi yako dua na kuombea Waislamu. Maana yake kwenye sala ya jeneza mtu unaweza ukatengeneza dua yako yenye si maathur, yenye haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jinsi itakavyokuja mbele. Na suna nyingine, utakaposoma kwenye sala ya jeneza usome kwa siri, usome wewe peke yako na nafsi yako. Sasa mtu anataka kusema, unatuambia kwamba sala ya jeneza inajuzu tusome kwa sauti. Inajuzu kusoma kwa sauti, hasa ukiwa unataka kuwafundisha watu sala ya jeneza jinsi inavyosaliwa, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya hata sala ya dhuhuri, al-asri. Baadhi ya siku alikuwa anasoma kwa sauti kubwa ili watu wajue kama hizi sala si za kukaa kimya, ni za kusoma. Kuna baadhi ya watu wanakutana mtu anasali sala ya mchana kimya kimya, kumbe hajui kwamba kuna vitu vinatumiwa vinasemwa humo. Na katika jambo lingine linapendekezwa, baada ya ile takbira ya nne sala ya jeneza, ni vema unyamanze kidogo, ni vema unyamanze kidogo ili uwape watu fursa ya kuomba dua. Iwe ni dua maathur, iwe ni dua ambayo imepokelewa, au iwe ni dua yako kunaombea nafsi yako. Almuhimu, ile takbira ya nne ukisikia imamu amekaa kimya, ni nafasi ya kuombea nafsi yako dua na Waislamu. Na katika mambo ni sunna kwenye sala ya jeneza kuweka, yani kufunga mikono, kufunga mikono.
Anasema wa an yadaa yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi, kuweka mkono wako wa kulia juu ya mkono wako wa kushoto kwenye kifua, kwenye kifua. Kuna watu wengine wanaweka mikono mpaka kwenye shingo, anajiminya, na kuna wengine wanaweka kwenye tumbo. Sunna ni kwenye kifua, sunna ni kwenye kifua. Na utakapotoa salamu ujitahidi kugeuka, toe salamu kwenye upande wako wa kushoto, ikiwa kama ni salamu moja. Kuna watu wanatoa salamu hawageuki, lakini salamu inakubaliwa, lakini vizuri kugeuka. Tunaingia kwenye pointi ya tano. Pointi ya tano ni kuhusu sifa, sifa za swala ya jeneza, sifa za sala ya jeneza. Naam. Sifa ya kwanza, mtakaposalia maiti mwanaume, ikiwa maiti ni mwanaume, mtakaposalia maiti ni mwanaume, basi imam au ukiwa umesalia peke yako, inabidi usimame kwenye kifua, kwenye kifua. Yani imam jeneza inabidi uende kwenye kifua ndio usimame. Swafa zenyewe zinakuwa kama kawaida, lakini imamu wewe unaenda kwenye kifua, kifua cha maiti. Jeneza limesimamishwa, jeneza ili mfano huyu ni mtu kawekwa humu, tafuta kichwa kiko wapi? Kichwa kiko huku, unakufuna kuja kusimama hapa hivi, sio simame hapa katikati hapa kwa imamu au mtu akisalia peke yake, ukiwa peke yako. Ama ikiwa ni mwanamke unasimama katikati, unasimama katikati yake. Kuna watu wanaweza kauliza sababu gani? Tunawakumbusha kama dini ya Kiislamu imekuja kutufundisha at-taslim walistislam walinqiyad. Dini ya Kiislamu imekuja kutufundisha tuwe na moyo wa kujisalimisha, kupandisha mikono juu. Dini ya Kiislamu imekuja kutufundisha tujitahidi kuwa tunasikia hata tujui sababu. Kwani kwa sababu akili za mwanadamu ni ndogo, kuna mambo mengi hayawezi kudiriki sababu, na ndio maana Allah akawasifia wana ilmu, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna, wale walibobea kwenye ilmu wakisikia mambo yatoka kwa Allah na Mtume wanasema tumeamini, kullu min indi rabbina, yote yametoka kwa Mola wetu. Juzi kuna mtu mmoja amenipigia simu, alisikia video yangu ya kuhusu kuambia watu wasisomi kizungu wakafika kule mbali, kwa sababu ukifika kule mbali lazima utasoma falsafa na sumu zingine ambazo wanaziweka kwenye maziwa. Akanipigia simu huyo na akana bobea kwenye kizungu, anaambia sasa, ukitukataza kusoma kizungu tutajua aje sababu ya vitu? Unajua sababu gani mtu akitufu kwenye Kaaba maanake anaipa Kaaba mkono wa kusoto, Haya mambo huwezi kuyapata kwenye dini, yani kwenye kizungu. Nikamwambia dini haikuja kutuambia sisi tufuate sababu. Sababu ni za kwetu sisi, ndio tunazitafuta, na kuna wakati tunapatia na mara nyingi tunakosea. Kwa hiyo dini imekuja si tuko na istislamu, kujisalimisha. Akisema Allah na mtume, wewe ni kukubali tu. Ukijua sababu sawa, lakini si wewe kumfuata Allah na mtume wake mpaka ujue sababu. Innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Waaminifu kauli yao wakiitwa kwa Allah na mtume wake wahukumiwe. Wanasema sisi tumesikia na tumetii. Wanajituhumu nafsi zao, wanatuhumu akili zao. Huo ndio mwaminifu mzuri. Lakini leo wako watu wamekuja kwenye dini ya Allah wakafanya majanga, Sheikh. Yaani wanahukumu dini kwa akili zao. Akili ikikubali wanakubali, ikikataa wanaweka pembeni. Lazima mjishushe. Hii falsafa ambayo inasomwa kwa leo, vijana wetu wameingia kwenye masomo ya kizungu wakabobea, hawajasoma dini. Unasikia kijana na kujadili mpaka unaishiwa, huyu kijana ni wa Kiislamu au kakata kamba? Kama sio kukatazwa kukufurisha, amekuwa amekufurishwa huyu. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, kuna vitu vingi kwenye dini ukitafuta sababu yake utakuwa na dhana tu. Kwa hiyo tutamathal na kauli ya Allah, kuwa waaminifu, kukubali aliyotuambia Allah na mtume, tujue sababu tusijue. Lakini ulamaa wamejitahidi kutafuta sababu za dhana kwenye baadhi ya hukumu. Mfano kama hapa, kwa nini mwanaume unasimama kwenye kifua, mwanamke unasimama kwenye katikati yake? Baadhi ya ulama wakasema kwa sababu mwanamke ni mahalu sitr, ni sehemu ya kustiriwa. Kwa hiyo ukisimama kwenye katikati yake, kana kwamba unasitiri makalio yake, na hiyo ni sehemu inaweza ikaamsha yaliyolala. Hiyo ni katika sababu ulama wamezisema, lakini ni ya dhana. Akija mtu akaipinga, usikasiriki. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni dhana tu ulama wanajitahidi, lakini sheria haikusema. Malengo ya sheria ilikuwa ni kuelekeza watu peponi, akhera, dunia hapana. Tusikia mtu anakuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa mwanasayansi mkuu, mwanasayansi wa kwanza Mtume Muhammad. Acha uongo wewe. Mtume kwa mwanasayansi wa kwanza. Hiyo sayansi yenu mtume wala kujiimiza nayo abadan, wala kujihimiza hata nayo. Mtu anaweza kujua kama nitoka nje ya mada. Sikutoka nje ya mada, niko pale pale Sheikh. Wewe nifuate vizuri tu. Inda sadri rajuli wa wasati almar'ati, ndio penye nipo Sheikh. Hapa napakaa kwa sababu ndiyo masail ambayo wanachezea watu ambao hawakusoma dini vizuri, watu ambao wamebobea kwenye kizungu. Hapa ndio watu wanarusha rusha mishale, waelewe, wataelewaje? Kuna baadhi ya watu wanataka ukisoma kitabu, yani usome vile vile gisi alivyo, utoke uende. Sasa watu wataelewaje? Yenye yanajiri yataelewekaje? Kwa kifupi, watukufu wa Islam, ni kwa sababu ya huyo mtu aliyenipigia simu ananiambia kwamba nyinyi mashehe bila kizungu nyinyi sio lolote. Anasema hivyo, anasubutu wallahi, ana kwa ana ananiambia nyinyi si lolote bila kizungu. Pako vitu vingi sana vya dini hamwezi mkatafutia ufumbuzi kama sio kizungu. Ndio ananiambia hivyo, anasubutu. Nikamwambia kama vitu gani? Akaniambia sababu ya vitu vingi. Akanipa baadhi ya mambo kwenye sheria, ananiambia nipe sababu yake. Nikamwambia sijui. Ananiambia sasa kwenye kizungu tumesoma. Wewe, hiyo ni dhana. Ananiambia unaona mpaka kwenye Kaaba, Kaaba hiyo na mkono, yani mwelekeo mkono wa kushoto kwenye Kaaba, kisha mnazunguka hivyo. Ndio gisi ilivyo ulimwengu, autour du soleil. Anapiga na Kifaransa, wananicheka kweli. Wanafunzi wa Kizungu wananichekesha sana, wananipa burudani wakija kunijadili. Wako wananijadili baadhi, kuna wengine wanajadili tu kwenye magrupe, nashindwa kuwajadili kwa sababu na kwenye magrupe panapoteza wakati, lakini wenye wakisubutu wakapotea njia wakaja kwenye anga langu, wako wanatoka hawana meno na makucha, yaani hawatarudia tena kuwinda. Kwa kifupi, tuko Waislamu, dini haikuja kujihimiza na sababu, wala mtume sio mwanafalsafa wa kwanza, wala sio mwanasayansi wa kwanza. Mtume sio sayansi, hazijui aslan. Mtume alikuja kutuambia sisi twende akhera. Kama utapata kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yanawafiki sayansi ni kupita madogo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipozungumzia kuhusu mambo ya biolojia kwa dhana yake, mambo ya kulima, ya kilimo, akawarudisha watu kwenye makadara. Ewana, hao watu wanapandikiza mbegu za kiume kwenye miti ya kike ili izae sana. Mtume akasema ni makadara, Allah kama ishapangilia tazaa tazaa, sio mpaka wajishughulishe na hizi sababu ndefu ndefu. Wakaacha shamba likaharibika, miti kaoza, wakamrudilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama mimi nazungumza ni bashar kama nyinyi, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, nazungumza kwa dhana, napatia, nakosea kwenye mambo ya kidunia, ndio ya mambo ya kisayansi. Ama nikikwambia ni qala Allah, amesema Allah, sisemi uongo, la akdhib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kutufundisha akhira, twende akhira. Hii dunia hakujihimiza nayo, alipita. Na ndio maana utakutana dini mambo mengi sana imehukumu bila hata sababu, hakutoa sababu. Na Allah kajigamba la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, yeye haulizwi afanyayo, atakuulizeni nyinyi. Usimuulize Allah sababu. Kwa hiyo ni kuwa napita hapo. Wayaqifu almamun khalfa alimam wa yusannu ja'luhum thalathata sufuf, maamuma wasimame nyuma imamu, na ni sunna kwenye sala ya jeneza ziwe safa tatu. Mkiwa watu wengi mjalie safa ziwe tatu, ziwe ndefu ndefu, tatu ndefu ndefu. Jinsi mnakuwa wengi, ingieni kwenye safa ziwe tatu, ni sunna. Lakini mkifanya 4, 5, 6 inakubalika. Lakini mkijalia safa zikawa ndefu zikawa ndogo tatu, ni sunna. Katika sifa ya sala ya jeneza inabidi mpige takbira ya mwanzo, na baada ya takbira moja kwa moja imamu aanze kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim na maamuma. Usisome dua ya kufungua swala. Sala ya jeneza pakwagi dua ya kufungua. Kisha upige bismillah, ufike unasoma suratul Fatiha. Ukimaliza suratul Fatiha, hiyo ni ya kwanza, yani takbira ya kwanza, Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unafanya soma suratul Fatiha yote. Kimaliza unafanya piga takbira ya pili, unafika unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha ukimaliza kumsalia Mtume unafanya piga takbira ya tatu. Kisha unafika unaomba dua zilizopokelewa. Unafika unaomba dua zilizopokelewa. Miongoni mwazo, Allahumma ighfir lihayyina wa mayyitina, e Allah msamehe alikuwa hai miongoni mwetu hata maiti wetu. Washahidina wa ghaibina, msamehe aliyeshuhudia katika hii sala na ambaye haipo. Wasaghirina wa kabirina, na pia mdogo miongoni mwetu na mkubwa miongoni mwetu. Wadhakarina wa unthana, pia na mwanaume miongoni mwetu na mwanamke. Innaka ta'lamu munqalabana wa mathwana, hakika wewe unajua mafikio yetu na unajua sehemu yetu ambayo tutafikia siku ya kufa. Wa anta ala kulli shay'in qadir, na wewe Allah tabaraka wa taala kwenye kila kitu ni muweza. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam, ambaye utakayemjalia baada ya sala ya jeneza kuendelea hai, Basi muendeleze katika Uislamu. Waman tawaffaitahu minna fatawaffihi au fatawaffahu ala al-iman, na ambaye atakayekufa miongoni mwetu baada ya sala ya jeneza hii basi afe ni mwanaimani. Allahumma la tahrimna ajrah, e Allah usituharamishie, usitunyime ujira wake, wala tudillana ba'dah, e Allah tunakuomba pia usitupotezi baada yake, usitupoteze baada yake. Na hii ni dalili kwamba Allah ndio anapoteza. Allah ndiye mwenye kupoteza na ndiye mwenye kuongoza. Ingawa katika twamatu, katika makubwa ambayo yalipotea kwayo watu wenye kutumia akili kwenye dini, hasa hasa waliobobea kwenye elimu za kizungu, ni hili la Allah kupoteza. Hawezi akakuelewa hata upike jiwe ligeuke maji, hakuelewi. Eti Allah ndo anapoteza. Hakwambia why? Hakubali Sheikh, anasema ni zulma. Na hii kauli imeanza kushamiri pindi vitabu vya falsafa vya watu wa Yunan, Greece, vilivyo walipo vitarjuma Kiarabu, mpaka Sheikh Ibn Taymiyyah anasikitika, anasema kiongozi Al-Ma'mun aliyefanya jambo hilo ana hatia kubwa kama atakuwa amekufa hivyo. Katika dua za maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Allah msamehe mhurumie, waafihi waafu anhu, muafu, mpe afya na umvutie makosa yake. Afya, afya si mzima, afya ni mtu mzima. Sasa maiti unaombea afya, afya hapa ni kinyume chake balaa, kinyume cha afya ni balaa. Mtu anasema sasa tunamwombea afya maiti, kinyume chake ni mabalaa. E Allah mlinde na mabalaa. Kwenye kaburi kuna mabalaa humo, kuna maswali nyeti hayajibu mtu kwa elimu, kwa imani. Hata uwe na vitabu vya dini vimekuangukia, kama imani umekufa huna nayo, maswali ni mazito kweli. Hata ufanye muraja aje uyahifadhi, ni mazito sana. Wa akrim nuzulahu, e Allah kirimu mafikio yake. Wasi mudkhalahu, yani mjalie maingilio yake yawe mapana, yani kaburi lake liwe lipana. Kiakili hapa watu wenye akili hawakubali. Aje kaburi ni lile lile, hata ukimtoa pale utaona iko vile vile. Wanakataa adhabu za kaburini, wanakataa neema za kaburini, wanasema hapana. Nimekutana baadhi ya watu Belgique wako wanajadili kuhusu adhabu ya kaburi, na wenyewe ni watu wa logic, watu wa akili, eti watu wa falsafa. Wanasema hapana, hii haya mambo ya Uswahili, mambo ya Uswahili haya, eti kaburi linakuwa lipana. Wengine wanakuambia eti kaburi kuna adhabu. Haya mambo ya Kiswahili haya. Nikamwambia subhanallah, wewe umesoma kizungu maskini, hukusoma dini. Unasema kama haya maneno yanasemwa ni washehe wako Uswahilini pale msikitini wa Afrika. Haya maneno ya Mtume wewe. Kwani kwa sababu hakusoma maneno ya Mtume ndio maana anasema ni maneno ya Uswahilini. Araaitum, mmeona gisi nilivyokuambieni? Mmeona gisi nikwambieni jamani, tusomeni dini, tusifiki kwenye masomo makubwa ya kizungu, hatukusoma dini. Watu wanasema maneno ya kufru, maneno ya kufru bila kujitambua. Wawasi' mudkhalahu, Mtume ndio anasema umuombee dua Allah apanue kaburi lake. Katika vijana wetu hao tulipokuwa tunabishana nao, wakaniambia kaburini hakuna adhabu. Nikawauliza kwa nini? Hawana dalili ya kitabu wala sunna, dalili yao ni akili. Eti Allah hawezi akamuhesabu mtu, hawezi akamwadhibu mtu kabla ya hesabu. Nikamwambia na mimi nishakuandalieni dalili za kiakili, hamtonishinda. Mkibisha muamue tukubisha, sintakupeni aya wala hadithi, hizi hizi akili zetu nazizungumzisha. Nikamwambia hivi, wewe ukimkamata mtu ukampeleka kumfungisha aliyekukosea, si wanamfunga? Bwana, huyu mtu namdai, wanamtumia kumfunga, si wanamkamata. Kesho ndio tuwafanyeni kesi, si yako hayo mambo. Wanamkamata mtu, wanamshakia kama anauza drug, wanamkamata wanamtia jela, kisha kesi inafanywa taratibu taratibu, ikibainika kwamba kweli kaiba, kweli mtu wa madrug, anabaki, wanamkatia sasa kesi, wanamhesabu, na kama ikibainika kama ni mtu salama, wanafika wanamuacha. Sivyo duniani wanafanya hivyo tena, wenyewe hawana elimu ya mambo ya ghaibu. Vipi Allah ashindwe kumwadhibu mtu ambaye ana elimu ya ghaibu kama atakuwa wa motoni? Bali hapa duniani penyewe watu wanaadhibiwa angaliki duniani. Hapa duniani watu wanaadhibiwa, mtu anakufa kifo kibaya na hajaingia uwanja wa hesabu kutokamana na majanga aliyoyafanya. Dini ya watukufu wa Kiislamu inaenda na lojiki kweli, dini inaenda na akili, lakini akili ya dini sio akili ile ya falsafa ya wana falsafa, kwa zile kawaida zao wameweka na regle zao. Waghsilhu bilmai wathalji walbarad, Allah muoshe kwa maji na barafu na baridi, maji ya baridi. Wanaqihi min adh-dhunubi wal khataya kama naqaita thawba al-abyada min ad-danas, muoshe zidi ya makosa yake na madhambi yake kama gisi unavyoosha kama gisi unavyoosha nguo nyeupe zidi ya uchafu. Waabdilhu daran khairan min darihi, mbadilishie nyumba khairi kuliko nyumba yake. Wa zawjan khairan min zawjihi, na mbadilishie mme bora kuliko mme wake, mke bora kuliko mke wake. Ikiwa ni mwanamke anamsalia mme wake sala ya jeneza akaomba hii dua, inaeleweka. Mme wako amekufa, mke wako amekufa, unamsalia sala afwan, mwanamke anamsalia sala ya jeneza mme wake. Allahu akbar, mwanamke huyo, mke, mme amekufa, unamsalia mme wako. Usiache kuomba hii dua. Kuna wanawake wengine wako na wivu, nimwombee Allah ampe mke bora kuliko mimi, kuliko mimi. Anakaruka, anaruka. Kuna wanawake wana wivu, ni hatari kweli, ni hatari. Anakuwa na wivu mpaka anakuwa mpungufu, yani wivu wa upungufu, mpaka unafikia kuruka dua, wewe si upungufu. Kwa mwanamke unapomsalia mume wako, iombe dua, Allah mpe mke bora kuliko mke wake, yani kuliko yeye. Muombe dua Sheikh. Lakini sasa hii kwa mwanaume haieleweki, kwa mwanaume haieleweki kabisa. Unamsalia mke wako amekufa, Allah mpe mume bora kuliko mume wangu, kuliko mimi. Haieleweki abadan. Mwanaume hawezi kuomba. Sasa huyo si nani hiyo sasa kupendelea. Mwanamke aombe, mwanaume asiombe. Mwanaume na mwanamke wako sawa sawa. Mimi sijui wanawake wako aje. Wanawake siku hizi wanataka kujipemesha na wanaume. Kwa sababu wazungu waliwafundisheni eti. Wazungu waliwafundisha wanawake kwamba mko sawa sawa nao. Mwanamke na mwanaume wako sawa sawa. Na Allah anasema walirijali alaihinna daraja, wanaume ndio wako juu ya wanawake, lakini wenyewe hawakubali. Wazungu wanakudanganyeni nyinyi. Kama mtashiriki na wanaume kuwapa ushauri sawa, lakini msijiweke kabisa kifua mbele, mko sawa sawa nao. Mmefarikishwa sana Sheikh. Mwanaume kuomba hii dua wa zawjan khairan min zawjihi, Allah mke wangu kafa, mpe mume bora kuliko mimi, haieleweki. Sasa hapa kuna maana gani? Maana yake hapa mwanaume ukisoma unakusudia hivi, yani Allah, yani maana yake hii dua unajiombea wewe. Hivyo ndio Sheikh Ibn Uthaymeen anasema unajiombea wewe, Allah mpe mume bora kuliko mume wake. Maana yake Allah nibadilishe mimi mume wake niwe na sifa hamida, sifa nzuri nzuri, ili nikutane na mke wangu peponi niko kwenye hali nzuri kuliko niliyokuwaga nayo. Sawa. Lakini ikiwa ni mwanamke anamwombea mume wake, naam, apate mke bora kuliko wewe, na inaweza kaa hata ni wewe, kwa sababu peponi ataoa zaidi ya mmoja na uko miongoni mwao. Kwa hiyo pako tofauti ya mwanamke na mwanaume kwa Uislamu.
Na ndio maana walikuwepo maswahaba kabla ya maswahaba, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa wake zake ilikuwa ni haramu kuolewa, kwani kwa sababu atakuwa wake peponi, na maswahaba walikuwa na uhusiano na wake zao, na pako hata wanawake wa ulamaa walikataa kuolewa kwa sababu wawe wake zao peponi, wakavumilia. Lakini sio eti mwanaume naye afanye hivyo, mimi sitaoaga nitakuwa mme wa mke wangu peponi. Wewe ukitaka uoe, ukitaka usioe, kama utaingia peponi mke wako huyo. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amali min shay, walioamini watawekwa na familia zao peponi. Jannat adnin yadkhuluna waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, mtaingia peponi na waliokuwa wema katika baba zenu na wake zenu watoto zenu. Lakini mwanamke akifiliwa na mume wake akaolewa na mwanaume mwingine hatakuwa kwake peponi. Hapo ndipo tofauti kubwa. Mwanamke ukiolewa na mwanaume kisha yule mwanaume akafa, ukaolewa na mwanamke mwingine, ukaolewa na mwanaume mwingine, ikiwa kama utajaliwa mwanamke wewe kuingia peponi na wale wanaume wote wawili kuingia peponi, wewe utakuwa ule wa mwisho. Ule wa mwisho ndio mume wako. Ndio maana ndio siri ya maswahaba, walikuwa wasahabiati wa kike walikuwa wanakataa kuolewa baada ya waume zao. Mpaka inasemekana mke wa Uthman Nailatu bintu Farafisa, mke wa Uthman alikuwa ni mzuri, alikataa kuolewa akajikongoa meno ili wasije wanaume adhimun, wanaume wazito kuja kumchumbia, akashindwa kukataa. Wao ndio mkataa, akajikongoa meno. Kwa sababu kuna wale ambao wanakuwa hawana uwezo. Kuna wanawake wako na uwezo wa kukataa. Akiona mwanaume alikuja mzito anashindwa. Lakini Uthman, mke wa Uthman na ila akasema na mimi niko miongoni mwao, nasi nikashindwa. Sasa kuja Ali hapa. Ali akaja kumchumbia kwa ni magumu hapa. Yeye na Uthman ni hivi, na ni kweli alikuja Ali kumchumbia, lakini akasha toa meno. Utamuoa kibogoyo. Kwa tatizo limetoka hapa katika hii dua. Ili tatizo linakuwa linaulizwa sana. Wa adkhilhu aljanna wa a'idhhu min adhabi alqabri au min adhabi an-nar wafsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. E Allah, muingize peponi aliyekufa huyu na mkinge na adhabu ya kaburini na adhabu ya motoni, na mpanulie kaburi lake na uliweke nuru. Wa in kana almusalla alayhi untha qal, lakini akiwa ni mwanamke ndio anamsalia, sema Allahumma ighfir laha badila ighfir lahu bitanithi dhamiri fi du'a kullihi, kuweka ha ya kike, yani fasi ya hu unaweka ha zote. Wa in kana almusalla alayhi saghiran qal, na ikiwa unayemsalia ni mtoto unaweza kumsomea hii dua, Allahumma ja'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi, e Allah mjalie awe ni tangulio na mjalie Allah awe ni limbikizo la wazazi wake wawili, yani manake awe, yani manake ni awatangulie wazazi wake kuandalia mazingira, kwa sababu mtu akifiliwa mtoto mdogo wa jabali inakuwa sababu ya kuingia peponi, bali inakuwa ni hijabu ya yeye kuingia motoni. Wa shafi'an mujaba, Allah mjalie aponye wazazi wake na manake ajibiwe zidi yani dua zake na maombi yake kwa wazazi wake. Allahumma thaqil bihi mawazinaha au mawazinahuma, e Allah fanya mizani yao wazazi wake wawili iwe mizito kwenye khairi na thawabu kwa kumpoteza mtoto huyu. Wa a'zim bihi ujurahuma, adhimisha ujira wao. Wa alhiquhu bi salihi almu'minin, mkutanishe na wema waaminifu. Waj'alhu fi kafalati Ibrahima, mjalie au katika wale watoto ambao wako kwenye ulinzi wa Ibrahim kama jinsi ilivyothibiti kwenye Sahih Bukhari. Waqihi birahmatika adhab aljahim, na mlinde na adhabu ya moto kwa huruma wako. Thumma yukabbir, kisha unapiga takbira ya nne, hiyo ilikuwa ni ya tatu. Wayaqifu ba'daha qalilan, kisha unasimama kidogo, unakaa kimya. Thumma yusallim taslimatan wahidatan an yaminihi, kisha unatoa salamu moja upande wako wa kulia. Unaweza ukaomba dua zenye unataka hapo, na hizi dua zilizotangulia sio lazima uzisome zote, na usoma moja na baadhi. Na hata hii dua zile za mwanzo unaweza kaomba hata kwa mtoto, sio mpaka kwa mkubwa. Na haya masala yatakuja kwa uzuri zaidi kwenye fiqh sunna kwa urefu. Na pointi ya Pointi ya sita kwa leo, waman fatahu ba'du salati, mtu atakayepitwa na baadhi ya sala, umefika washapiga takbira mathalan mbili au tatu, wewe ingia pamoja na imam, kisha imamu akitoa salamu fika unalipa zile takbira zilizokupita, unaomba dua. Mathalan umeingia na imamu, Allahu akbar, iko takbira ya tatu, unafika unaanza alhamdu. Akiingia nne, unafika unapiga as-salatu ala nabii. Akitoa salamu, unafika unapiga nyingine, unaleta dua ya maiti. Kisha ukimaliza unaleta nyingine ya mwisho ya nne. Lakini ukiogopa kwamba watu watafika wanatoa jeneza, utajikutana umesimama peke yako, hakuna jeneza, unasalia nini? Huko unamsalia nani? Jeneza imeenda. Unafika unazifatanisha zile takbira haraka haraka kwa dua fupi fupi bila kukawia. Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahu akbar, Allahumma la tahrimna ajra wala tudillna ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Yani unafika unazifatanisha kwa sababu malengo ni kusalia ile jeneza iko mbele yako. Na faida ya saba anasema Sheikh, waman fatatuhu salatu ala almayit qabla dafnihi salla ala qabrihi. Ikiwa kwamba umefika kabisa, wameshamaliza kusalia, wameshaenda kaburini, ukafika makaburini kule, unaweza kumsalia wakishamzika. Unangoja na mzika, unafunika kila kitu, unamsalia kule kule kaburini, sio vibaya. Kusalia makaburini, kusali sala ya Allah, kusali sala ya fardhi mathalan au ya sunna makaburini haijuzu, lakini kumsalia maiti makaburini nakubalika. Hiyo ndio tofauti. Sheikh anasema waman kana ghaiban anil baladi alladhi fihi almayyit wa alima biwafatihi falahu an yusalli alayhi salata alghaib binniya. Na mtu ambaye atakuwa hayuko katika kijiji cha maiti na akajua kama amekufa, unaweza kumsalia kwa nia sala yenye ya mtu yuko mbali. Mathalan huko Ulaya unasikia kuna mtu amekufa nyumbani, ni mtu wako adhimu, atakuwa ni mzazi wako, unaweza kumsalia huku sala ya jeneza ya mbali. Haya masala yako na khilafu baina ulama, na kwenye fiqh sunna itakuja kwa urefu, na hii ni kauli ya Sheikh Al-Fauzani na kauli ya baadhi ya watu wanaona kama sala ya ghaib na juzu, na pako kauli nyingine na inakataza. Na faida ya mwisho, walillahi alhamd, na kutimiza wakati wetu. Allah atujalie hizi siku tuko tunajitahidi kutimiza wakati. Saa letu limoja la darsa na saa letu limoja la maswali, kwisha kwa kazi. Saa zetu mbili zitakuwa zinaisha. Kwa hiyo watu watakuwa na maswali yao, wanajitahidi kuja mapema, kuuliza maswali mapema. So mtu anataka kufunga darasa, niko na swali, mnasababisha kuna baadhi ya mambo mengine yana hatuyatimizi. Pia tena kuna watu ambao wanalaumu, kuna watu wa karibu wanalaumu, wanaambia tunakuwa tuko na mambo mengi ya kufanya, sasa mkichukua darasa ndefu sana tunakosa faida. Basi zile faida muhimu mnazigawa kwenye baadhi ya madarasa. Kwa hiyo tumeona kwamba maombi yao ni mazuri, tutajitahidi kutimiza ahadi hizi siku zote, isipokuwa mara kidogo, maana si ni mwanadamu bana, biidhnillah. Na pointi ya mwisho, ikiwa mwanamke ataporomokewa na mimba, ikiwa ile mimba ina miezi minne, basi isaliwe, na ikiwa chini ya miezi minne isisaliwe. Ikiwa mwanamke aliporomokewa na mimba miezi minne au zaidi ya miezi minne anasaliwa. Ikiwa ni chini ya miezi minne hasaliwi. Na Sheikh Ibn Uthaymeen akaongeza akasema ikiwa kwamba ni miezi minne pia inafanyiwa aqiqa. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.